Mheshimiwa Waziri, lina mkandarasi. Daraja la Kasenga Igomberiva na kwenyewe lina mkandarasi, na daraja la Uyogo Ngwande na lenyewe tayari lina mkandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu, nina barabara yangu ya kutoka Tulole kwenda Chona kwenda Chambo, ni barabara zaidi kama kilomita 15 kutoka Kahama kwenda Tulole. Ukianza tu Ushetu ikaondolewa TANROADS ikarudishwa TARURA. Ile ukimaliza Chona ukaingia Tabora pale inaingia TANROADS. Hiki kipande kimenichonganisha sana na wananchi. Nimelia sana, lakini pia RCC imesema sana, hebu kirudisheni TANROADS kiendelee kutengenezwa. Kwa hiyo pale namshukuru sana meneja wangu, anaendelea huwa anakitolea, anaendelea kujitolea kukitengeneza tengeneza, lakini ni kipande ambacho kinatuumiza sana kutongesha wananchi. Naomba kirudisheni TANROADS. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, na barabara yangu nimeiomba sana na RCC imepitisha zaidi ya mara mbili. Barabara inayotoka Nyankende pale Mwadui inakuja Nyambeshi, inakuja Bunanda, inakuja Imarabupina, inakuja Kalo Burungwa, Sabasabini Mpunze mpaka Nyandekwa, kilomita kama 76. Hii barabara ninaomba, nimeiombea sana kwenda TANROADS. Ni barabara ambayo inajenga na kusimamia uchumi wa halmashauri ya Ushetu. Mimi nishukuru kwa barabara yangu ya kutoka Mwabomba inayokuja Nyankende mpaka Ulowa mpaka Igomberiva, mmenipandishia TANROADS, inaendelea kutengenezwa. Sasa naomba na hii barabara ichukueni pia, kwa sababu ndo muhimili mkubwa wa halmashauri ya Ushetu, na yenyewe ipelekeni. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, na barabara yangu ambayo kila mwaka na kwenye ilani ipo kilomita 54. Mheshimiwa Kasekenya unaijua, umeshakuja, naibu waziri umeitembelea. Nimeiombea rami na kwenye ilani ipo, leo ni mwaka wa 5. Mwaka jana mmeingiza mkatenga kama bilioni 3, lakini hakuna kilichofanyika. Basi nipeni basi na mimi, unajua Ushetu ni eneo ambalo lina uzalishaji mkubwa. Hatuna Mheshimiwa Waziri hata ile lami ya kupigia picha. Mwaka jana Mheshimiwa Naibu Waziri amenipa mita 500 tu pale Uyogo. Lakini sasa hebu nisaidieni sasa mwanze kuitengeneza angalau hata kidogo kidogo, muitengee fedha. Mimi nalizika na fedha mnazonipa na ninawapongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini basi hebu nitendeeni haki hizi kilomita 54 inayotoka hapa Kahama Nyandekwa, inapita Ukune, inaenda Kisuke Nyamilangano mpaka Uyogo pale. Basi nitendeeni angalau mwanze taratibu kuijenga kwa kiwango cha lami, kwa sababu mliahidi mwenyewe, Mheshimiwa Rais ameahidi mwenyewe, amepita pale akaiona umuhimu, na kwenye taarifa ya itifaki ya Mwenge wameiona, wananchi walilalamika sana. Basi tendeeni haki angalau ianze kujengwa kidogo kidogo. Lakini pia niliomba taa za barabarani pale Nyamilangano. Mheshimiwa Waziri uliniahidi, naibu waziri uliniahidi mwaka jana, na kwenye swali langu la msingi ulisema utaweka. Nipeni basi hizo barabara pale nani taa pale Uyogo, lakini pia nipeni zile taa za barabara pale Nyamilangano, angalau wananchi wangu pia waone sasa kazi kubwa, pamoja na fedha mnazonipa na zile taa niwekeni pale barabarani.